Na mimi nilipigiwa kura na watu ya Kenya miaka 5, si ndio? Mnataka niendelee miaka 5 nisiendelee? Na kama kuna mtu yeyote anapanga ati kuondoa Rigathi Gachagua kupitia wajumbe, utakutana na hawa wananchi hawa hujui. Na mimi niseme, wale ambaye tulipatia kura watu heshimu na wajue hawa wananchi ni wale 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 wale, na hawa wananchi hakuna kitu hawajui. Ile maneno naendelea, hawa wanajua. Mnajua hamjui? Mnajua hamjui? Ati wanataka waondoe Rigathi Gachagua walete kibaraka yao, si ndio? Ati waweke mtu ya kukatwa namna hii, ya kukatwa namna hii, kwa sababu mimi nasimama kidete na haki ya raia, na mimi siwezi kubalia Wakenya wafinyiliwe. Niendelee nisiendelee? Ninunue uoga nisinunue? Mumesimama na mimi? Wangapi wamesema wamesimama na Riggy G, wamesimama na Riggy G, wamesimama na Riggy G? Mimi niseme, mimi nataka kuambia wale wanapanga hiyo upuzi wasiharibu hii Kenya. Hii Kenya imekuwa na matatizo mengi. Wakijaribu hiyo maneno, Wakenya hawezi kubali, si ndio? Na mtu ajue, patia hawa wananchi heshima. Hawa wananchi wakichagua Rigathi Gachagua si wajinga. Walijua akiwa pale na rais hawezi kubali kukatwa hivi hivi, atasimama kidete na haki ya wananchi. Na ile shida mimi napata, naambiwa ati mimi ni mkabila kwa sababu ya kutetea watu wetu. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Sasa kuna mtu hana kwao. Ukitetea watu ya nyumbani iko makosa? Si mimi natetea Wakenya wote? Hii makulima si imejaa kila kabila? Sasa naambiwa ati kwa sababu watu ya jamii yangu ni wengi, ati ninyamaze. Sasa mimi si ni Mungu alipanga mahali nitazaliwa?